Madereva wa daladala jijini hapa wameanza kuonja makali ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA baada ya madereva hao kujaza abiria kupita uwezo.
Katika kituo cha daladala cha Mbezi Luis, leseni za usafirishaji kwa daladala hizo zimeshikiliwa na LATRA kwa kosa la kujaza abiria kinyume cha maelekezo ya serikali katika kipindi hiki cha kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Ripoti zaidi na mwandishi wetu Gervas Mwatebela.
Ilikuwa ni darasa lenye mvutano kati ya watendaji wa LATRA na baadhi ya madereva wa daladala eneo la Mbezi Luis.
Wasubiri gari ishushe abiria, kama inaanza mingi ya kuondoka, wewe ndio msimama ndio waambie Sumatra. Sawa. Tabia imeshika anakaa leo sawa. Yaani huyu mama tabia za kushuka na anaanza kubanga Sumatra. Si sahihi. Mweleweshe mtu.
Lakini nakuja hapa tayari watu walikopo, kwa sababu nimeingia hapa hakuna gari iliyoingia ya Kawe. Gari yangu ilikuwa mbele, kwa hiyo watu wengi wakakimbilia kwenye gari yangu wakapanda. Mimi narudi hapa nakuta gari inaanza kutoka, mzee ambaye ndio mamlaka ya Sumatra anakuja anasema, bwana, gari yako umesimamisha, tamko la serikali ulifahamu?
Umeelewa bwana? Stendi ya Mbezi magari yote yanasimamishwa, wameambiwa wasimamishe level city. Watu ni wengi, magari ni madogo. Unaelewa? Kwa maana hiyo tukizungumza swala la corona, basi watuletee mwendo kasi, watuwekee ili tupande tuende katika shughuli zetu.
Wengine wakadai usimamizi wa kujaza abiria unapaswa kuangaliwa upya na kwa upana zaidi.
Nachokihoji mimi ni kwa nini sisi tunaambia tusimamishe abiria, lakini mwendokasi wanasimamisha kwa sababu gani?
Hata hivyo, LATRA kwa pamoja na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani wanasema kipaumbele cha wakati huu ni tahadhari dhidi ya maambukizi ya korona.
Kwa hiyo muundo wa mabasi ya mwendo haraka huwa yana nafasi kubwa ya kusimama. Design ya kubeba abiria kwenye mabasi ya mwendo wa haraka ni kusimama. Utauliza viti vipo? Ndio, vipo maalum kwa watu wenye mahitaji maalum. Kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna walemavu.
Watu wanne. Kwa hiyo unaweza kaa idadi ya watu 12 kwenye square mita 3. Kwa hiyo cha msingi ni uelewa, na kwa kuwa wataalamu wa afya wameweza kutoa elimu ya TOT kwa wasafirishaji
kwenye mabasi yaendayo haraka, ambapo abiria hawa wanatii amri ya kuingia kwa utaratibu maalum uliowekwa, tofauti na mabasi mengine ya daladala ambapo abiria huwa wanagombea. Gervas Mwatebela.
Corona, wamiliki wa maduka 7 katika halmashauri ya mji Nzega mkoani Tabora wametozwa faini ya shilingi 50,000 kila mmoja kwa kukaidi agizo la kuweka ndoo ya maji na vitakasa mikono ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kwa wateja wanaokuwa.
Elias ana taarifa zaidi.
Tarehe 16 mwezi huu ndio siku iliyoripotiwa mgonjwa wa kwanza hapa nchini mwenye homa kali ya mapanawa kwa kutumia sabuni, hasa maeneo yanayotoa huduma za kijamii. Ni miongoni mwa tahadhari inayochukuliwa ili kujikinga na virusi hivyo.
Sisi tukimwona mtu ana kitambaa yule anajifunika kitambaa kile, tunajua kabisa huyu mtu anapenda yeye mwenyewe ni usalama wake, na kama kuna maji ya kwenda kunawa.
Tenki ya maji sehemu mbalimbali ndani ya stendi yetu.
Kama halmashauri kwa sasa
Jambazi hayo ninatembea na chupa yenye maji, sabuni na tishu, na kila abiria anayepanda na kushuka kwenye bajaji yake lazima anawe mikono. Kutoka Tabora, mimi ni Dr. Elias wa TBC.
Shukrani.